Tumshukuru Mungu kwa hali zote. Ukishabarikiwa uwe baraka kwa wengine, wainue wapate maarifa, wajitegemee. Mwingine akishavuka ng'ambo anavunja daraja, mwingine akishafuzu anachoma shule. Mfano wa Yesu ni kuinua na kusaidia wasiojiweza. Ukishabarikiwa uwe baraka kwa wengine, wainue wapate maarifa, wajitegemee. Mwingine akishavuka ng'ambo anavunja daraja, mwingine akishafuzu anachoma shule. Mfano wa Yesu ni kuinua na kusaidia wasiojiweza. Mshukuru Mungu kwa mafanikio yako, wewe yawe baraka kwako na baraka kwa wengine. Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake Mungu Baba. Tusijivunie kwamba ni kwa uwezo wetu, tumshukuru Mungu kwa hali zote. Maisha yetu sisi yanafaa yawe mahubiri, watu wanapotuona mwenzangu waone Mwokozi. Huduma kwa wasiojiweza ndiyo muhimu sana, lakini tabia yetu ni kujitenga nao. Ukipanda ngazi usiivunje, utahitaji wewe ukishuka. Maisha yetu sisi yanafaa yawe mahubiri, watu wanapotuona mwenzangu waone Mwokozi. Huduma kwa wasiojiweza ni ya muhimu sana, lakini tabia yetu ni kujitenga nao. Ukipanda ngazi usiivunje, utahitaji wewe ukishuka. Mshukuru Mungu kwa mafanikio yako, yawe baraka kwako na baraka kwa wengine. Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake Mungu Baba. Tusijivunie kwamba ni kwa uwezo wetu, tumshukuru Mungu kwa hali zote. Mshukuru Mungu kwa mafanikio yako, wewe yawe baraka kwako na baraka kwa wengine. Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake Mungu Baba. Tusijivunie kwamba ni kwa uwezo wetu, tumshukuru Mungu kwa hali zote. Shukuru Mungu kwa mafanikio yako, yawe baraka kwako na baraka kwa wengine. Vitu vyote tulivyo navyo ni mali yake Mungu Baba. Tusijivunie kwamba ni kwa uwezo wetu, tumshukuru Mungu kwa hali zote.
kwenye kisima chake Mungu Baba, kijito cha maji matulivu. Tukatazama jina la Yesu, maisha mapya ndani ya Kristo. Njaa, kiu na magonjwa hautaona tena. Kijito cha maji ya utabibu kutoka kwake Mungu. Njoni kwenye kisima chake Mungu Baba, kijito cha maji matulivu. Utakataa jina la Yesu, maisha mapya ndani ya Kristo. Njaa, kiu na magonjwa hautaona tena. Kijito cha maji ya utabibu kutoka kwake Mungu. Ana heri anayekunywa kutoka kisima cha Bwana. Usingoje kunywa kutoka kisima cha ghadhabu yake. Timanzi imeteremshwa kulipima kanisa, ukuta ukipita yabomolewa. Tumaini letu liko kwake Mungu Muumba, kundi la Yesu wanywa kisimani pake. Njoo nawe mwenzangu upate kushiriki. Kijito cha maji ya utabibu ni Yesu. Ana heri anayekunywa kutoka kisima cha Bwana. Usingoje kunywa kutoka kisima cha ghadhabu yake. Timanzi imeteremshwa kulipima kanisa, ukuta ukipita yabomolewa. Tumaini letu liko kwake Mungu Muumba, kundi la Yesu wanywa kisimani pake. Njoo nawe mwenzangu upate kushiriki. Kijito cha maji ya utabibu ni Yesu. Je, nimejiuliza kwamba mimi ni wake Yesu? Je, kifo chake msalabani kina maana kwangu? Maana nimepotea na sioni, nimekombolewa kwa damu ya thamani, damu ya Kristo. Yesu ni pendo, mwingi wa rehema, talanta tumepewa ya kuimba na kutangaza neno la Yesu Kristo ulimwenguni kote. Swali kuu ni je, nimefanya yanipasayo? Je, maisha yangu yanatangaza jina lake Yesu Kristo? Watu wanaponiona waone nuru ya Bwana. Tumtafute Bwana kungali mchana, akae ndani yetu, tuwe viumbe vipya. Siku zimekwisha, Yesu yuaja. Je, maisha yangu yanatangaza jina lake Yesu Kristo? Watu wanapoliona waone nuru ya Bwana. Tumtafute Bwana kungali mchana, akae ndani yetu, tuwe viumbe vipya. Siku zimekwisha, Yesu yuaja.
Watafuta umaarufu wa dunia, wafanya vitendo vya ajabu ili wajulikane, hata wakauza roho kwa shetani. Wamesahau kwamba siku za mwanadamu ni chache. Yesu ni pendo, anatuita. Ni heri ukose vitu vya dunia na upate vitu vya mbingu. Yesu ametuandalia. Swali kuu ni je, umemkaribisha Yesu? Je, maisha yangu yanatangaza jina lake Yesu Kristo? Watu wanaponiona waone nuru ya Bwana. Tumtafute Bwana kungali mchana, akae ndani yetu, tuwe viumbe vipya. Siku zimekwisha, Yesu yuaja. Je, maisha yangu yanatangaza jina lake Yesu Kristo? Watu wanaponiona waone nuru ya Bwana. Tumtafute Bwana kungali mchana, akae ndani yetu, tuwe viumbe vipya. Siku zimekwisha, Yesu yuaja.
Haleluya.